Leo nimekuja ofisi ya mbunge kwa Mheshimiwa Dr. Tulia, naibu spika, kwanza kumpongeza kwa kazi ambazo anazifanya, na mimi ni mwenyeji wa Mbeya mjini. Niliona kwanza tumsapoti kwa matendo, tusimsapoti kwa maneno, lakini nimhakikishie kwamba kazi anazozifanya zinagusa jamii, na moja ya jamii ni pamoja na wanafunzi ambao wamechaguliwa kipindi hiki. Kwa hiyo tuna zoezi saizi la wanafunzi wamefaulu kwenda kidato cha kwanza. Huko tutaenda kumsaidia vile vile, kwa sababu kazi yetu sisi ni kuungana na mbunge kuhakikisha kwamba watoto wetu wanaingia darasani kwa wakati. Lakini watoto hao hawawezi kuingia darasani, wengine ni maskini sana. Mimi nilitolea mfano, babangu alikuwa anaungaunga daftari mbili kila wiki. Sasa nikarudi nyuma kwamba wapo watoto ambao wakati fulani wanakosa madaftari. Kwa hiyo sisi tumemkabidhi madaftari 100 na 1008. Haya ataagawa kulingana na mahitaji atakayokuwa ameombwa kwenye jimbo lake la Mbeya mjini. Yeye ndio anayejua, kwa sababu ofisini wanakuja watu ambao wana hali ya chini. Atayapeleka huko kulingana na maombi watakavyokuwa wamefesi mbunge. Na niwaombe wengine ambao wana vifaa vingine vya shule waendelee kumuunga mkono mheshimiwa mbunge, kwa sababu kuna kazi zingine tu kama una vifaa ukimsogezea mlezi wa jimbo, kazi yake yeye, kwa sababu watu hawaji kwetu, wanaenda kwa mbunge moja kwa moja, wanamuomba vitu. Sasa vitu kama hivi maana yake vinasaidia elimu kwa mtoto wetu ambao ni wa chini. Kwa hiyo nikushukuru sana mheshimiwa mbunge, lakini kupongeza kwa kazi nzito unazofanya. Na hii nimetoa kwa sababu ya spidi kubwa ulioanza nayo, na tumetofautisha sasa kati ya watu ambao hawajielewi na watu wanaojielewa. Kwa hiyo tumepata mbunge ambaye sisi kama vijana tunafurahi sana kuwa na mbunge wa aina hii, na mimi ni muahidi kwamba nitampa ushirikiano wa 100% usiku na mchana, wa hali na mali, pale ambapo atahitaji msaada wa mali, pale ambapo Mungu atatujalia tutatupa. Saizi tuna ujenzi wa madarasa, asisite kutuita tuchangie miwili mitatu, mifuko inasogeza, mfuko mmoja unajenga tofali 60, kwa hiyo nikichangia mitano na zaidi ya 60. Kwa hiyo naamini kwamba mheshimiwa mbunge kwa kazi anayoanza, niwape wito tu wana Mbeya wote ambao tuko pamoja, tuhakikishe jimbo letu tunalisapoti kwa asilimia kubwa sana. Jimbo lilikuwa liko ugaibuni muda mrefu sana, limepata mwanamama jasiri smart ambaye kila siku yuko mtaani anafanya kazi za kuhudumia wananchi. Kwa anaenda na spidi ya Rais Magufuli, ambao ndio hoja ambao sisi kwa tunaitafuta muda mrefu. Kwa sote tumuombee afya njema, tuhakikishe tunamsapoti kwa hali na mali. Nimerudia tena, kwa hali na mali, sio kumsapoti kwa maneno, tumsapoti kwa kile ambacho tunacho, kwa sababu yeye anatuwakilisha tu pale mbele. Kazi yake ni kupeleka maendeleo kwa niaba yetu. Kwa sisi mheshimiwa mbunge tutaendelea kusapoti. Mimi support yangu utaipata 100%.
Na mimi nichukue fursa hii kumshukuru sana ndugu yetu Ndele Mwaselela kwa madaftari haya ambayo ameyaleta, ambayo yako 1008 kwa ajili ya watoto ambao wana uhitaji. Tumeshapata maombi kutoka familia mbalimbali ambazo zina uhitaji. Kwa hiyo tutaanza na hao ambao leo hapa wamekumbukwa. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa msaada wake aliotoa siku ya leo kwa jimbo hili la Mbeya mjini, na sisi tunamhakikishia yatawafikia walengwa. Lakini nichukue pia fursa hii kuwaomba wadau wengine ambao wanaweza kujitolea, kwa sababu hawa wenye uhitaji mara nyingi wanaenda kwa kiongozi. Sasa wakienda kwa kiongozi hana uwezo wa kushughulika na matatizo yote wanayokuja nayo wananchi. Lakini tukiweza kushirikiana tunaweza kufika sehemu nzuri. Kwa mimi niwaombe wadau wengine wajitolee. Wengine wameleta madaftari kama hivi, ndugu yetu Ndele Mwaselela ameleta madaftari, lakini wako wengine watatoa vitu vingine. Kuna watoto pia wanahitaji nguo za shule. Hata mimi nikienda huko kwenye shule, hata kama hakukuomba, unamuona kabisa mtoto huyu ana changamoto hii. Kwa mazingira kama hayo, tukiweza kuweka nguvu pamoja, inaturahisishia kuwafikia hawa wahitaji. Kwa ni waombe hata wale ambao wanaweza kumshonea mtoto mmoja nguo, na mtoto mmoja nguo zake na viatu hazizidi 50,000. Kwa hiyo ukileta 50,000 manake mtoto mmoja atakuwa amepata kaptula, shati au sketi, shati, lakini pia atakuwa amepata viatu. Kwa hiyo tuendelee kujitolea ili jamii yetu ikae mazingira mazuri na watoto wetu wasome vizuri. Lakini pia nizungumzie kidogo changamoto ya ujenzi wa madarasa. Tunaendelea nayo.
Mpaka sasa bado tuna changamoto ya madarasa 34 kwa sababu yanazidi kupungua, na hayo madarasa ujenzi unaendelea, wananchi wanaendelea kuchanga michango, lakini pia mkurugenzi anaendelea kuwezeka madarasa ambayo wananchi wameshafikisha kwenye lenta, na sehemu nyingine anajenga yeye kuanzia chini na sisi tunashirikiana naye. Na nitoe wito kwa wadau wengine ambao wanaweza kujitolea kuleta simenti, kuleta nondo, kuleta matofali, watusaidie. Na kama nilivyosema, maombi mtu hawezi tu kwenda kwa mtu akagonga mlango akaanza kusema naomba simenti, lakini watakuja kwa mbunge. Kwa hiyo karibuni sana wadau wengine kuchangia kama hivyo ili tukamilishe haya madarasa, ili watoto wetu wanaoenda kidato cha kwanza hakuna ambaye anatakiwa kubaki nyumbani. Watoto wote waliofaulu wa kike kwa wa kiume wote wapate fursa, na ili wapate fursa lazima tukamilishe hayo madarasa 34 ambayo bado mpaka sasa. Kwa hiyo niombe wadau mbalimbali muendelee kujitolea kwenye kuhakikisha madarasa haya yanakamilika.